Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra, asante sana kwa kuendelea kunipa sapoti. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Kila ambacho nawaomba, tafadhali sambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Habari za ndani, ninaelezwa kwamba Samia Suluhu na serikali yake wameweza kupaniki, yani wameweza kuogopa baada ya viongozi wa upinzani Tanzania kususia na kukataa mazungumzo ya maridhiano. Kulingana na Samia, alikuwa amefikiri kwamba ataiba kura na kujitangaza mshindi, kisha ajitangaze. Kutoka hapo akishajiapisha atarudi kwa viongozi wa upinzani waweze kuridhiana, wasogeze taifa la Tanzania mbele. Lakini cha kushangaza, ndugu, viongozi wa upinzani wamekataa katakata mazungumzo ya maridhiano. Wamesema kwamba lazima serikali ya Samia iweze kuwajibika kwa mateso na mauaji ya wananchi ambao walikuwa wanatafuta haki ndani ya Tanzania. Kwa hivyo serikali ya Samia imeweza kuona kwamba imekataliwa na viongozi wa upinzani. Alikuwa anataka waweze kuhalalishwa na viongozi wa upinzani. Kwa hivyo ametafuta mbinu ya pili kuwalazimisha viongozi wa upinzani Tanzania na wananchi ndiposa waweze kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Kulingana na ripoti ambayo inaandaliwa na mahakama za Tanzania, kwa sababu mahakama za Tanzania zinashirikiana na serikali ya Samia, kuna viongozi wa chama cha Chadema ambacho kinaongozwa naye Tundu Lissu ambaye yuko kwa jela kwa tuhuma za makosa ya uhaini. Tunaelezwa kwamba viongozi wa chama cha Chadema nao wameweza kuandaliwa mashtaka na wakipatikana na makosa itabidi waweze kusalimu amri, waitikie mazungumzo ya maridhiano. Lakini sasa viongozi hao wa Chadema wamesema kwamba hata wawekewe bunduki ya risasi za moto hawawezi wakashirikiana na serikali ya Samia ambayo imeweza kuangamiza Watanzania. Jinsi ambavyo unaona hapo mpenzi mtazamaji, kuna huyu mwanaharakati mwenye anaitwa Maria Sarungi ameeleza kwamba, ameelezwa na za ndani, taarifa za ndani kwamba sasa ni hivi, Chadema eleweni kuwa tarehe 28 Novemba hii kesi inaendelea na mtapatikana na contempt of court, yani ukiukaji wa amri za mahakama. Judgment inatayarishwa muda huu hapo TIS. Mtafungwa mwezi mmoja au miezi miwili ili mhonyeshwe, mkitoka mkubali maridhiano. Ndo njama ya hawa waovu. Mjiandae kisaikolojia na msitetereke, maana tutashinda. Kwa hivyo huyu mwanadada mwanaharakati akaweza kuwaeleza viongozi wa chama cha Chadema ambao wanaitwa John Wegesa Heche, John Heche, John John Mnyika, Rose Mayemba, Brenda Rupia, Hilda Newton, Twaha Mwaipaja, Gaves Bernard Yenda, kwamba wakuwe tayari, kuna mashtaka yao ambayo yanakuja. Lakini hao viongozi wa chama cha Chadema wamesema kwamba kamwe hawawezi wakatishika. Kwa hivyo Samia Suluhu na utawala wake wameamua sasa kutumia sheria za mahakamani Kwamba kipindi kimoja Chadema waliweza kukosa, eti wao ndio walikuwa wanachochea maandamano kufanyika Tanzania. Ameweza kutayarisha mashtaka na ameweza kutayarisha majaji ambao watawafunga hawa viongozi wa Chadema. Wakifungwa kwa jela, eti kwamba hawa viongozi wa Chadema wataogopa, alafu waseme kwamba wacha tuingie kwenye meza ya mazungumzo. Lakini viongozi hao wa Chadema wamesema hivi, kama ni kufungwa wacha wafungwe. Kama kiongozi wao Tundu Lissu amefungwa jela, ameishi jela zaidi ya miezi 5, lakini hajaweza kusema kwamba wacha sasa aitikie aingie kwenye meza ya mazungumzo na Samia, wao ni nani? Kama watafungwa wote wacha wafungwe, wamesema hivyo, sio mimi nimesema. Hao viongozi wamesema kwamba kama watafungwa wacha wafungwe, lakini hawawezi kabisa kuzungumza na Samia Suluhu na serikali yake ili waingie kwenye meza ya mazungumzo ya maridhiano. Tukianza na John Heche, mmoja wa wale ambao kesi zao zitaanza tarehe 28 Novemba, amesema hivi: kuna watu wanataka tujenge taifa la uongo, tujenge kizazi cha watoto wanaoamini uongo, kwamba tuwe na taifa la watu ambao mtu anaweza kujiita diwani, mbunge au rais bila kuchaguliwa. Sisi wengine tumekaa kuabudu au kusujudu uongo. Kama haujachaguliwa wewe na familia yako na hao unaowahonga, mnajua kutoka moyoni kwamba haujachaguliwa. Kutumia nguvu, wewe unajua haukusaidii kufuta ukweli huo ambao hata wewe unajua. Kwetu wengine tutasema huo ukweli hata kama tutalipa gharama kubwa. Namna pekee ya kutoka hapa ni kusema ukweli na kuchukua hatua. Ukweli utatuweka huru. Serikali yenu haina tofauti na serikali ya makaburu waliokalia weusi wengine, lakini mwisho walianguka. CCM imefika mwisho, hakuna namna. Kwa hivyo umesikia akisema kwamba hawezi kamwe akaingia kwenye meza ya mazungumzo. Serikali ya CCM imefika mwisho. Kwa hivyo yeye amesema kwamba hawezi kabisa kufanya mazungumzo ya maridhiano na serikali ambayo haikuchaguliwa na wananchi, bali waliweza kusema kwamba wamechaguliwa, hawakuchaguliwa na wananchi halali. Amesema kwamba kama yeye kukataa serikali kutamweka kwa jela, wacha awekwe. Kama ni kulipa gharama, amesema atalipa gharama, lakini atasimama na ukweli. Mwingine mwenye anaitwa Hilda Newton, mwenye pia ameweza kufunguliwa kesi, amesema kwamba hii kesi wanaitumia sana kujaribu kututisha ili tuogope na kurudi nyuma, ila jambo ambalo hawajui ni kwamba kwa tulipofika hatuna cha kuogopa, wafanye wanachotaka, ila hatutapiga magoti. Huyu mwanadada amesema kwamba hakuna siku ambayo watafanya mazungumzo ya maridhiano na serikali ya Samia Suluhu. Kwa hivyo kila ambacho unapaswa kujua mpenzi mtazamaji, baada ya kupembeleza viongozi wa upinzani kwamba wakubali waingie kwenye meza ya mazungumzo ya maridhiano, na viongozi wa upinzani wamekataa katakata. Sasa wameamua kuwafungulia viongozi wa upinzani aswa chama cha Chadema mashtaka ya uhaini, mashtaka eti kwamba wao ndio waliweza kuchochea maandamano Tanzania, na wafungwe jela ili watishike na waseme kwamba sitakufa kwa sababu ya taifa, sitaozea jelani kwa sababu ya taifa, wacha niingie kwenye meza ya mazungumzo na serikali. Lakini sasa hawa viongozi wamesema kwamba kamwe hakuna siku ambayo watashiriki mazungumzo ya maridhiano. Sasa huu ndio uovu ambao Unapangwa na hii serikali ambayo imeweza kukataliwa na wananchi ya Samia, ambayo inatumia vyombo vya dola kuweza kuwatisha wananchi, wakijua wao wenyewe kwamba hawakuchaguliwa bali waliweza kuiba kura. Unaweza ukaambia nini hawa viongozi wa upinzani ambao wameweza kuandaliwa mashtaka ya uhaini? Hawa ambao wameweza kuandaliwa mashtaka ya uhaini eti kwamba waliweza kufanya kosa na Samia anataka kutumia mahakama ili kuweza kuwatisha ndiposa waingie kwenye meza ya mazungumzo. Sema nasi tuweza kuona wazo lako hapa chini. Mimi ni Bwana Ezra, asanteni sana.